Sasa ni hivi, nilikutana na mama huyu maeneo ya Kibaha, ambapo kwanza kiukweli alinipigia sana simu sana sana sana, yani kwamba njoo njoo njoo, mtoto wangu amepewa ujauzito na baba yake, mtoto wangu amebakwa na baba yake. Yani si unajua tena kwa vile Kibaha ni mbali, kwa hiyo kidogo nikawa na sita sita na nini, lakini nikaweza kumfikia na nikazungumza naye. Kiukweli maelezo yake yanasikitisha kwa sababu anadai kwamba aliyekuwa mume wake au ni mwanaume ambaye alizaa naye amembaka mtoto wao. Mtoto wao ana tatizo la akili, ana ugonjwa ule wa kuanguka, ugonjwa wa kifafa, kwa hiyo akili yake haiko vizuri kidogo. Sasa kwa sababu anapokaa huyo mama na binti yake sio mbali na anapokaa huyo baba na familia yake. Huyo baba tayari ameoa na ana mke wake. Kwa hiyo binti yule alikuwa na mazoea ya kwenda kwa baba yake. Sasa mamake anasema kama miezi miwili imepita, yule mtoto akawa akienda kwa baba yake, akirudi anamuelezea yani kwamba mimi nikienda kule baba ananifanya hivi na hivi na hivi. Mama yake akajaribu kupiga simu kwa yule baba kumuuliza, lakini yule baba alimkatalia. Sasa msikilize mama ambaye anaelezea yani jinsi mambo yalivyokuwa ya kuona hilo tukio, yani kuanzia mwanae alivyomwambia mpaka akaja kugundua yeye mwenyewe.
Nakumbuka kipindi cha miezi kama miwili, mwanangu alikuwa akija ananiambia, mama, ninapokwenda kwa baba, baba ananivua nguo. Nilikuwa naweza kumtafuta mzazi mwenzangu kwa sababu mimi na yeye hatukuoana. Nikimtafuta huku na kule anarukaruka, anarukaruka. Nakumbuka mwezi wa 4 mwanangu alikuja kuniambia, mama, kaa nikwambie kitu. Nikamwambia niambie mwanangu. Akaniambia nimeenda kwa baba, mama kule sikumkuta, ambaye ni mama yake wa kambo. Baba amechukua. Nilihuzunika sana, ikabidi nimtafute mzazi mwenzangu. Nilimpigia simu hakuweza kunipokelea. Siku inayofuata nikamtumia message, ndipo alipopiga akanikatalia. Nikamwambia huyu ni binti mwenye akili zake ambaye sasa hivi kidogo ana upeo kwa sababu anatumia dawa za kuashiria akili. Lakini bwana yule alivyokataa nilikaa kimya. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 6, mwanangu alitoka. Alivyorudi nilimuuliza umetoka wapi? Akaniambia nimetoka kwa baba. Nikamwambia nishakukataza kwenda kwa baba yako, umefuata nini? Akaniambia mama, ngoja nikwambie kitu. Nimeenda kwa baba sikumkuta. Baba kaniambia mama hayupo, ambaye ni mama yake wa kambo. Lakini baba ameniambia niende kesho nyumbani kwake, ana kazi na mie. Mimi nilimkataza binti yangu. Siku ya Jumamosi ambaye ni tarehe 5, kulivyokucha asubuhi niliamua kumfungia binti yangu ndani. Ilivyofika muda wa saa 8 nilipotoka shambani, nilimfungulia binti yangu. Nikamwambia ushakula chakula mwanangu, nisubiri nikakoge na we ukoge tuondoke. Akaniambia haya. Nilivyomaliza kukoga natoka binti yangu nje sikumkuta. Niliingia ndani kumwangalia sikumuona. Nilivaa, nilitoka mbio mpaka kwa mzazi mwenzangu. Nilipofika kwa mzazi mwenzangu nilikuta ndala za binti zikiwa nje, milango yote imefungwa mpaka mageti. Nilizunguka nyuma, milango imefungwa. Wakati huo gari ya baba yake iko nje. Nikasema hapana. Nilienda chumba cha kwanza nasikiliza, sisikii sauti ya mwanangu. Nilienda chumba cha pili, sisikii sauti. Nilipokwenda chumba cha tatu ambaye kilikuwa ni chumba cha babake mzazi, nilimsikia baba akiwa anaongea ndani. Nilijiuliza anaongea na nani? Niliamua kutoka hatua kidogo, nikachukua tofali nikaweka kwenye dirisha. Nilichokiona sikuamini macho yangu. Nilimuona baba wa mtoto, mtoto akiwa kama alivyozaliwa, baba akiwa kama alivyozaliwa. Sikupiga kelele, sikupiga mayowe. Nilitoka mbio mpaka nyumba ya jirani ili mradi nipate msaada. Lakini nilipofika pale sikuwakuta. Nilitoka nikaenda upande wa pili nyumba ya jirani nipate msaada. Niliwakuta nao hawapo, milango imefungwa. Nilirudi mbio mpaka kwenye dirisha la baba mtoto. Nilimkuta baba mtoto bado anaendelea.
Nilishindwa kuvumilia, nilibidi niongee. Nilimwambia macho yangu mawili siamini kitendo nachomfanyia mwanangu. Unataka kumuua mwanangu na virusi vya ukimwi? Ukijijua wewe ni mwasilika, fungua mlango, namtaka mwanangu. Huku na kule baba mtoto hakufungua mlango. Niliita la mwanangu, fungua mlango. Mwanangu anainuka namuona, anavaa nguo ya ndani namuona, gauni lake namuona, baba akiwa kama alivyo, baba anavaa nguo zake namuona, mpaka anamalizia singlendi. Nilimwambia mwanangu toka, mwanangu toka, lakini hakuweza kutoka. Nilikimbia hatua kutafuta tena msaada, hatua kidogo, ambaye hapo nilipokwenda binti yangu ambaye ni shangazi yake, nilimwambia wifi, twende kwa kakaako. Nilivyokwisha pale nikakimbia nikarudi kule kule kwa baba wa mtoto, lakini wifi yangu hakuweza kufika kipindi kile kile, alichukua muda mrefu. Baada ya kupiga sana mayowe, baba mtoto akafungua mlango. Nilivyofika nilimtafuta mwanangu huku na kule, huku nikiita jina la mwanangu, mwanangu, mwanangu anaitika, ananiambia mama, niko huku chooni. Namwambia mwanangu toka, ananiambia baba kaniambia ninawe nijifungie. Nilimwambia usinawe mwanangu, toka kama ulivyo. Lakini kutokana na matatizo yake hakuweza kutoka, alikuja alitoka baadaye. Alivyotoka sikumtendea haki mwanangu. Nilimshika mwanangu, nilimpiga. Baadaye nikasema Mungu nisamee. Nilimkumbatia mwanangu, nilimwambia mwanangu nakupenda sana, sikukutendea haki. Nilipomwachia alikimbia tena chumbani kule kwa babake. Kipindi nataka kumfuata tena kule chumbani kwa babake, babake aliinuka na kuniambia, unataka kumpigia nini huyu mtoto? Baada ukae tuelewane, unakaa unanipigia pigia kelele. Nilimwambia sihitaji kuelewana na wewe, wewe ni mwanamume mbaya sana katika jamii, hustahiki kuishi katika dunia. Mwisho wa siku baba mtoto alinisukumiza, nikaenda kwenye sehemu ambayo ya kabati, nikawa nimekatika. Nilipiga mayowe huku na huku, sikupata msaada. Nikaamua sasa, nilikuwa najisikia mapigo yangu ya moyo yanapoteza mwelekeo, ndio nilipotoka mbio mpaka kwa mzee mmoja. Nilivyofika nilimkuta mke wake, nikamuuliza baba yuko wapi? Akaniambia yuko hapo ndani. Sikujua kama yuko chumbani au sebleni. Nilipita moja kwa moja, nilimkuta sebleni. Nilipiga magoti na kumwambia baba nakupenda. Nilichokiona kwenye macho yangu siamini. Baba ananiuliza nini? Nikamwambia baba aliniuliza wapi. Sikuweza kwa kweli kumwambia yule baba ni wapi, kwa sababu nilikuwa nahisi mapigo yangu yanapoteza mwelekeo. Nilivyoongea vile sikuweza tena kuongea kitu chochote, nikapoteza fahamu. Sikujua kilichoendelea toka saa 9. Nimekuja kushtuka saa 12. Naona nikiwa na madripu mikononi. Nilimuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni nesi. Nikamwambia nimekuja kujaje hapa? Akaniambia uliletwa umepoteza fahamu. Ni nani alionileta? Alinitajia, nikamwambia naomba niitie. Alipokuja nililia, wakamtoa nje yule dada. Wakati huo nasikia watu wengi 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 nje wanaongea ongea. Ilipofika saa 12 nikaomba nitolewe nirudi nyumbani, lakini hawakuniweza kunitoa kipindi kile kile. Kwenye saa moja moja wakanipa discharge. Niliporudi nyumbani nilimchukua binti yangu na kuelekea kituo cha polisi.
Mama huyu hilo jambo limekuwa zito kwake, na jambo alikuwa anazungumza naye, lakini alikuwa anazungumza kwa uchungu. Kiukweli ni jambo ambalo linaumiza, kwanza akizingatia kwamba binti yake hayuko sawa, alafu baba yake vitendo ambavyo alikuwa akimfanyia, lakini pia kushuhudia mwenyewe kwa macho yake yule baba akiwa anamtendea yule mtoto hicho kitendo. Lakini bahati nzuri tu, baada ya yule mama kwenda kupeleka taarifa polisi, yule baba aliweza kukamatwa.
Baada ya kuelekea kituo cha polisi, nilienda nikatoa statement, nikapewa PF3, nielekee hospitalini Tumbi. Mwanangu akapimwa, wakaandika. Wakati huo daktari aliniambia vipimo hivi vya awali imeonekana kwamba ni mjamzito, lakini tunahitaji mrudi kesho aje apigwe ultrasound. Kwenye ujauzito waliniambia mpaka itapofika mwezi wa 6 mwishoni atakuwa na mimba ya miezi 2. Vipimo hivi vingine vya awali vimeonyesha mwanao hana maambukizi ya ukimwi, ila tutamwanzisha dawa kuashiria asipate maambukizi ya ukimwi. Alianzishwa dawa pale pale Tumbi na zingine nikapewa. Mpaka hivi sasa mwanangu anaendelea kutumia dawa za kuashiria virusi vya ukimwi. Nilipopeleka PF3 siku ya Jumatatu, tulienda mpaka dawati. Dawati walitupokea, wakachukua maelezo. Dawati walinichukua mpaka kwa OCD. OCD akatoa amri kwamba akakamatwe. Walijipita huku na kule, waliulizia, wakaambiwa amehamishwa, yuko wilaya vijijini, Kibaha vijijini, ambayo ni Mlandizi. Hawakuweza kumpata, walijaribu huku na kule, wakazipata namba za mwajiri wake ambaye ni bosi wake. Waliwasiliana na bosi wake, akawaambia kweli huyo ni mwajiriwa wangu na mimi naelekea huko huko kazini, niko hapa Kongowe. Nakumbuka waliweka loudspeaker, aliwajibu nitakapofika nitawaunganisha. Lakini alivyofika kule hakuweza kufanya mawasiliano mapema. Maaskari waliamua tena kumpigia mwajiri wake na kumuuliza bado hujafika kazini? Aliwaambia kwamba nimeshafika. Wakaambia tunaomba utuunganishe. Nimefika kweli hapa lakini hayupo, ametoka na mtu mwingine. Maaskari walimwambia tunaomba tuunganishe na huyo mtu mwingine, lakini hawakuweza kipindi kile kile kumuunganisha na yule mtu mwingine aliyokuwa naye. Akasema subirini kama dakika 10 na waunganisha. Mwajiri wake alipokata simu haikuchukua hata dakika 10, akapiga simu kituo cha polisi. Wakamwambia tunakuomba ufike kituo cha polisi haraka sana. Siku ya Jumanne kweli asubuhi ya saa 2 fika kituoni. Baada ya mahojiano nilichukuliwa tukapelekwa kwa OCD, aliwekwa ndani. Mimi nikaambiwa nirudi nyumbani. Lakini mpaka hii leo nawasiliana na mpelelezi wangu, ananiambia tutakuita, usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo nasubiri mpaka nitapoitwa kesi ya mtoto.
Jambo hilo mpaka sasa liko polisi, lakini kama ulivyomsikia mama, mtoto alipompeleka hospitali, vipimo vya awali vimeonyesha kwamba ni mjamzito na ujauzito wake ni wa miezi 2. Sasa mama yupo amepata tena mzigo wa kumwangalia mwanae, pamoja na kwamba hayuko sawa, lakini pia itabidi aangalie huo ujauzito mpaka mtoto atakapozaliwa, maisha yatakavyokuwa hapo nyumbani. Ila jamani, nataka niseme kitu kimoja tu. Changamoto nyingi za masuala ya ubakaji labda na ulawiti yanakuwa yanafanywa na baadhi ya wanaume. Hicho ni kitendo cha ukatili. Ndiyo, hata kuna baadhi ya wanawake wanafanya vitendo vya ukatili pia kwa watoto na kwa watu wengine, lakini wanaume wamekuwa, yani swala kama hivyo nilivyosema la ubakaji na ulawiti mara nyingi linafanywa na wanaume. Kwa hiyo jamani, wanaume wangejaribu tu kufikiria, kumuogopa Mungu, lakini pia kuwaza vitu mara mbili kabla hawajafanya, na hasa katika swala hili la ngono. Yani mtu angekuwa anafikiria kwa nini yani baba amefanya hivyo. Kwanza ana mke wake nyumbani ambaye amemuoa, yani kitendo tu cha mke wake kuondoka kwenda, make mke wake inasemekana alikuja huku da alifiwa sijui. Kwa hiyo kule Kibaha yule baba akawa yuko mwenyewe, ndo hapo akamuita mwanae na kwenda kumfanyia hivyo. Hata ukiangalia katika akili ya kawaida, yani kwamba huyo baba alikosa nini? Mtu ana mke wake, alafu achilia mbali hivyo, ni mtu mwenye anafanya kazi, ameajiriwa serikalini, angeweza kutafuta hata kama ni mke mwingine labda kuoa, kwa sababu uwezo huo anao wa kuweza kuwa tena mke zaidi ya mmoja. Lakini utashangaa kwa nini amfanyie hivyo binti yake tena ambaye hayuko sawa.
Mtoto yule ni ana matatizo ya kifafa, anakuwa na kiakili anapunguki kwa kufanya yale. Haiwezekani awe anajirudia rudia. Na kwa nini achukue mtoto yule? Na kwa nini aendelee kuyarudia matukio kama haya? Ni mtumishi wa serikali, halafu anafanya vitu kama vile, halafu anaaibisha jamii kwenye mtaa. Nafikiri hata familia yake inadhalilishwa, lakini sasa hakuna jinsi. Mimi naona kama ikibidi sheria zichukue mkondo wake. Mimi namfahamu muda mrefu, nikiwa mtumishi tulikuwa wote, tulikuwa idara moja. Siku za nyuma alikuwa kwa wote, baadaye walivyokuja ndivyo yeye akahamia kule, mimi nikawa kwenye mpaka nimestaafia hapa. Nilikuwa namfahamu sana muda mrefu, na alikuwa mpangaji wangu siku za nyuma kule chini. Sifa hizo nilikuwa sijazisikia. Nimekuja kuzisikia baada ya kuna mtoto wake mmoja, matukio yametokea siku za nyuma, tukaona kwenye magazeti kwamba aliwahi kufanya vitendo kama hivyo, lakini mtoto yule alikuwa ameripoti kwa shangazi zake, Wakamwandalia watu ili wamkamate, kweli wakamkamata. Hatujui kesi iliishaje. Sasa tena anarudia yale yale. Sasa mimi nilikuwa naomba, wito wangu mimi kwa jamii, tusiwe waoga au tusiwe watu wa kuficha ficha vitu kama hivi, kwa sababu watoto ni haki zao kuwatetea. Hawana sehemu nyingine ya kwenda kuwatetea, ni sisi wazazi. Tuwe tunaripoti sehemu husika. Mimi sifurahii kusema kweli, inaniuma kwa sababu tuna wajukuu.
Hiyo ukiangalia utaona hali bado ni mbaya, lakini kuna baadhi ya wanaume ndo wanafanya haya mambo yanakuwa magumu, wanafanya vitu vinakuwa haviishi, vitu vimekuwa kila siku tunaviongelea hivi hivi jamani, kwamba watu wabadilike. Ikifika kipindi wanaume wabadilike, wawe hata na huruma kidogo, watu waogope Mungu ili mambo yaweze kwenda, maisha yaweze kubadilika na mambo mengine yaweze kwenda. Kwa hiyo ndo hivyo, kikubwa tu ni kwamba kesi iko polisi. Kwa hiyo tunasubiri jeshi la polisi limalize taratibu zake ili ziweze kumfikisha huyo baba sehemu ya sheria mahakamani, ambako huko ndo itaenda kujulikana mbivu na mbichi kama kweli amefanya mala. Lakini sasa ndio hivyo, ikishafika huko mahakamani kila kitu kitaeleweka.